Na kikao juzi, na pamoja na mambo mengine, ajenda ilikuwa ni kupitia matukio yaliyojitokeza kwenye ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, na yale ambayo yanahitaji uamuzi wa kikanuni, uamuzi umefanyika. Kwa hiyo uamuzi ulikuwa ni kama ifuatavyo. Kwenye mechi nambari 153 ilikuwa ni mechi ya Singida United na Stand United. Kocha msaidizi wa Singida United Shadrack Nsajigwa yeye amefungiwa mechi mbili na amepigwa faini ya shilingi 500,000, na hii imetokana na yeye kupinga maamuzi ya mwamuzi wakati mchezo unaendelea, kitendo ambacho kilisababisha aondolewe kwenye mechi. Kwa tuna mechi nambari 165, hii ni ya Ndanda na African Lyon. Pia katika mechi hiyo kochi wa magolikipa wa timu ya African Lyon Juma Komba naye aliondolewa kwenye benchi kutokana na kupinga maamuzi ya mwamuzi. Kwa hiyo naye kwa mujibu wa kanuni amefungiwa mechi mbili na amepigwa faini ya shilingi 500,000. Pia tulikuwa tuna mechi namba 167, hii ni ya Yanga na Ruvu Shooting. Mtunza vifaa wa Ruvu Shooting anaitwa Augustine Kalangwa, tunaenda kumlalamikia kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kutoa lugha ya matusi kwa waamuzi. Lakini tuna mechi namba 180, hiyo ni mechi ya Simba na Singida. Katika mechi hii timu ya Singida iligoma kuingia kwenye changing room ambayo imeandaliwa na badala yake ikaingia kwenye media center au media room na kugeuza kuwa changing room. Kwa hiyo wao tumewapiga faini ya shilingi 200,000 kutokana na kitendo hicho. Ni kitendo ambacho kilisababisha usumbufu kwa sababu media center ina matumizi yake na sio kwa ajili ya timu. Lakini kwa tuna mechi namba 192, hii ni mechi ya Mbao na Alliance. Katika dabi hii ya Mwanza, timu zote hazikuingiza uwanjani timu za under 20 kucheza mechi ya utangulizi bila sababu zozote za msingi, sababu ambazo bodi ya ligi ingeweza kuzikubali. Kwa kutokana na ukiukwaji huo, kila timu imepigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini katika mechi hiyo vile vile Alliance wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa sababu nao hawakuingia kwenye changing room ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yao, badala yake ikalazimika kufanyia ukaguzi na waamuzi nje ya changing room. Lakini vile vile kwa tuna mechi nambari 195, hii ni mechi ya Biashara United na Singida United. Mchezaji wa Singida United Geoffrey Mwashuya tumemfungia mechi tatu na tumempiga faini ya shilingi 500,000. Alitolewa nje na mwamuzi kwa red card kutokana na kumpiga ngumi mchezaji wa timu pinzani. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mchezaji Rajabu Zairi wa Singida naye tumemfungia mechi tatu na faini ya 500,000 kutokana na kutolea lugha ya matusi mwamuzi na kutaka kumpiga baada ya mchezo kumalizika, ambapo vile vile alionyeshwa kadi nyekundu. Lakini kwenye mechi nambari 124, hii ni mechi ambayo ilikuwa inahusu JKT na Simba. Mechi ilichezwa Mkwakwani. Na kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa timu ya JKT kutokana na uchezeshaji wa waamuzi. Kwa hiyo kamati imekaa, imepata fursa, imejipa nafasi ya kupitia mechi nzima na kuiangalia na kuanalyze ile mechi na imefika na uamuzi ufuatao. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mechi ile anaitwa Bwana Mashaka Mwandembwa, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri vizuri sheria ya kupotea au offside. Lakini pia mwamuzi wakati wa mechi hiyo Mbaraka Rashidi, yeye amepewa onyo kali kutokana na kutokuwa makini wakati wa kuchezesha mechi hiyo. Pamoja na hizi adhabu tulizozitoa, bado tunafuatilia wale ambao wataonekana matukio yanajirudia, tutachukua hatua kali zaidi za kikanuni, kwa sababu kanuni inatoa provision hiyo kwamba kanuni iko specific kwenye jambo fulani, lakini ikionekana linajirudia, kanuni imetoa room kwa kamati kutoa adhabu kali zaidi. Kwa hiyo tunakumbushia hiyo kwamba watu wakumbuke hiyo. Lakini ya pili ni elimu, na Elimu ambayo tunaitoa ni kwamba mpira wa miguu ni tunasema ni team sport, sio mchezo wa mtu mmoja. Kwa hiyo tunachokitaka au tunachokumbusha ni kwamba kila mtu ana majukumu yake. Refarii ana kazi ya kupiga filimbi, kutafsiri sheria 17, na pale anapokengeuka kuna mamlaka inamdhibiti. Technical bench kazi yake ni kufundisha timu. Pale wanapoonekana wakizi matakwa ya waajiri wao, waajiri wao wana nafasi ya kufanya chochote kulingana na makubaliano yao. Wachezaji wana kazi ya kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo jukumu lao ni hilo, kucheza mpira uwanjani, sio kuchukua hatua au dhidi ya mwamuzi au dhidi ya ofisa yoyote wa mechi. Lakini nne ni kwa mashabiki ambao ndio watu wa muhimu sana kwenye mpira wa miguu. Washabiki wana jukumu la kusapoti timu, na hata kama wakubaliani na timu basi wakae kimya, wasisapoti, lakini sio kuingia uwanjani na kuchukua hatua kinyume na kanuni. Kwa hiyo tunasisitiza, tunajua kwamba moja ya kanuni kali kabisa kwenye mpira wa miguu ni watu kucheza mechi bila washabiki. Hizo kanuni zipo, na kama tutafika katika eneo hilo tutazichukua tu. Kama msimu uliopita kuna timu tuliziadhibu kucheza mechi bila washabiki kwenye ligi daraja la kwanza, na bado tunaona kwamba kuna timu zinaendelea na utaratibu huo, tutachukua hizo hatua. Kwa hiyo kikubwa hapa tunasisitiza tu kwamba kila mtu afanye wajibu wake. Kila mtu ana jukumu lake pale mechi inapochezwa. Kwa hiyo ukifika mahali unapotekeleza jukumu lako huwezi ukaingia kwenye matatizo, na kanuni zipo zimewekwa kutoa mwongozo. Pale unapokiuka kanuni, kanuni hizo hizo zinaelekeza adhabu itakuwa nini. Kwa unapojaribu kukiuka kanuni, ukumbuke vile vile repercussion ni nini kutokana na zile kanuni ambazo tumejiwekea wenyewe katika kuhakikisha tunacheza mechi katika spirit ile ile tu ya kanuni kuu ya mpira wa miguu ambayo ni fair play.